Atatumia mwezi mmoja kuhakikisha kwamba maelewano kuanzia washambuliaji tatu. Ukiangalia pia viwanja vyetu unakuta mchezaji ametoka katika kiwanja ambacho kinamruhusu kufanya chochote kile.
Yeah.
Imagine ligi kama ya Ivory Coast. Ivory Coast tangia mashindano ya AFCON wamebarikiwa viwanja vizuri sana ambavyo vinawaruhusu wachezaji kucheza mpira ambao wao wanahitaji kucheza.
Yamalizike. Ndio.
So nafikiri kwa takribani msimu mmoja mpaka miezi 8 Mwalimu Fadlu kama ikitokea atakuwa amepewa nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kuwa kocha wa Simba Sports Club, basi wachezaji watakuwa katika kiwango bora sana.
Muda unatosha, muda unatosha kwa mwalimu Fadlu kutengeneza kikosi cha msimu mwingine, kwa sababu hapa mbele sasa timu itaanza mechi pengine za kirafiki na ghafla watu wanarudi. Na tuanzie kwenye klabu ya Fadlu Davids akiwa nchini Misri ya ushindi na kushindana ili kuwaweka kwenye mazingira mazuri wachezaji waweze kushindana na timu mbalimbali msimu ujao. Fadlu Davids amesema mawazo ya ushindi kwa kila mchezaji itasaidia wachezaji kujituma kufikia malengo, ila pia itakuwa ni rahisi kwa mashabiki kuwaunga mkono kwa sababu tayari wana mawazo ya ushindi katika kila mchezo ambao watakuwa wanakutana nao. Amezungumza huko wakati naweka mambo sawa, tumsikilize Fadlu Davids. Pablo anasema sasa hivi mawazo yake ni kutengeneza ile mentality ya ushindi na timu iweze kushinda, kwa sababu wachezaji kwa ujumla hawawezi kushindana pasipo mawazo yao kuwa tayari kwa ushindi. Huyu hapa tumsikilize, alafu tutakuja kwa ajili ya kupitia hapo.
To create this winning mentality first, and again, I talk about it zooming into each and every exercise we do, the winning that exercise.
Sasa subiri. Sasa hatujui ipi ni ipi inaingiza sauti.
Tunatakiwa kutengeneza mawazo ya ushindi kwanza kwa kila
Nimeweka.
The focus mentality, mindset of each player.
zoezi tunalofanya, kwa mtu mmoja mmoja na hadi wachezaji pia. Na ndio maana tunatengeneza mawazo haya ya ushindi kwa kila mchezaji tunayemtumia kwenye msimu huu.
We create that winning mentality mindset
Tunayaunda mawazo haya ya ushindi kwenye akili ya kila mchezaji kwa sababu tunatakiwa kuwa ndugu kama wachezaji ili kuweza kucheza.
for guys as players to be able to create this team spirit, this team extra edge, and to embrace that is every competitive be very forward on the pitch, behind us to achieve the best versions of ourselves on the pitch.
Hii timu itatupa uzoefu na bila shaka itawavutia mashabiki wetu kuwa nyuma yetu kwenye kupambana uwanjani na itatusukuma sisi wenyewe kuwa bora zaidi uwanjani.
We need the fans behind us to be able to push us to achieve that.
Naam, huyo ni Fadlu Davids akizungumza namna ambavyo anatengeneza timu ambayo kwanza mawazo ya wachezaji waweze kuwa tayari kwa ajili ya kupigania alama tatu. Shughuli hii sasa hivi inaweza ikachukua muda gani Pablo, na shughuli kubwa inakuwa ni ipi? Yaani mawazo kuwatengeneza hawa wachezaji waweze kuwa tayari kupigania matokeo, kwani wachezaji hawajui kwamba wanapokuja pale Simba matokeo ndiyo kitu namba moja kabla kitu kingine chochote.
Kila mchezaji anaposajiliwa katika klabu yoyote, sio tu hapa Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania, jambo la kwanza ambalo linakuja kichwani mwake ni timu kufanya vizuri, timu kupata matokeo, timu kupata ushindi na mwisho wa siku kutimiza kile ambacho amekubaliana na club. Pengine ukiachana tu na kushinda mechi, kuchukua pia na ubingwa. Nimemwelewa sana Mwalimu Fadlu kile ambacho amekigusia. Unajua, ukiangalia timu ya Simba Sports Club kuna maingizo mapya mengi sana, ukizingatia na msimu uliopita wachezaji wengi wameondoka, na hata ile safu ya ushambuliaji sura iliyobakia pale inajulikana ni ya Fredi. Fredi ambaye alikuwepo msimu uliopita, na pia huwezi kusema kwamba Fredi ni mchezaji.